Afisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inasema kwamba muundo wa ufadhili wa sasa wa elimu kwa shule za umma hauzingatii usawa na haukidhi mahitaji ya wanafunzi wote.
Akiwa mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu uhasibu wa fedha za umma, mkurugenzi wa ukaguzi katika afisi hiyo Justus Okumu alisema kwamba ukaguzi maalum umebaini kwamba shule hewa 14 zimepokea jumla ya shilingi milioni 16.68, huku wakurugenzi wa elimu ya kaunti katika maeneo husika wakisema hawakufahamu uwepo wa shule hizo.
Mwanahabari wetu Abdi Aziz Hashim anatuarifu zaidi.
Ukaguzi maalum uliofanywa na afisi ya mkaguzi mkuu Nancy Gathungu umebaini dosari kwenye mchakato wa utoaji fedha za kufadhili elimu kote nchini.
The capitation model, therefore, is not equitable.
Ripoti hiyo ambayo iliwasilishwa kwa kamati ya bunge la kitaifa kuhusu uhasibu wa fedha za umma ilifichua kwamba kuna shule hewa 14 ambazo zilipokea jumla ya shilingi milioni 16.6.
The schools did not appear in the County Director of Education records, while the CDs or County Directors of Education were not aware of their existence.
Kadhalika, shule sita ambazo zilisitisha shughuli za masomo zilipokea ufadhili wa shilingi ya zaidi 800,000.
So the ghost schools are those ones that are missing entirely from all the three registers.
Yeah, the ghost schools are the ones that were not on the ground. I'm out of the
They are in the system but don't exist on the ground.
We went to the ground and from the CDs, they could not show us the schools.
Ukaguzi huo aidha ulifichua dosari zilizosababisha ukosefu wa usawa wa mgao wa fedha, ambapo baadhi ya shule zilipata fedha zaidi ya nyingine.
The variances resulted in 354 secondary schools, 999 JSS and 270 primary schools being overfunded by a total of Kenya shillings 3 billion 702 million 886,203 over the 4-year period.
Ukaguzi huo maalum ulibainisha visa ambapo baadhi ya shule zilitoa au kuhamisha hela kutoka akaunti za shughuli za masomo kinyume na miongozo ya idara ya elimu ya msingi.
The underfunding amounted to 71 billion 22 million 124 126,504 for secondary schools, Kenya shillings 31 billion 981 million 877,799, Kenya shillings 14 billion 48 million 116,230 for primary schools.
And we have 230 primary schools, and all of them have been underfunded to a tune of almost 2.1 billion.
They have refused to even give them permission to offer some subjects, but they go ahead and deliver textbooks to those particular schools, which means the intention is not to deliver books, but to do business.
It's not by happenstance, it's by design, and we must punish those who designed the system to make it fail to favor some people.
Kamati hiyo sasa imeitaka Wizara ya Elimu kufika mbele yake ili kufafanua jinsi watakavyotatua baadhi ya changamoto zilizofichuliwa ndani ya ripoti hiyo maalum. Abdiaziz Hashim, Darubini.